Yeah, guys, ni usiku, ni saa 3, niko hapa nikienda kwa nyumba na guys, wacheni niwaambie Ndeke ya Muthanga amechimbua siri mzito eh? Ni usiku na sitaki kuonekana kwa sababu Ndeke amesema yote. Guys, Ndeke amefichua siri ya Wakamba wenye wanafanya gospel artist we. Sasa akasema vile wameingia kwa Illuminati, vile wanaenda kufanyiwa tabia mbaya huko nyuma, ndio nyimbo zao ziende viral. We, mambo imechemka guys. Acheni niwaambie ukweli guys eh. We, hamwezi jua niko wapi hata. Sasa kuna video ingine Masekete alifanya akisema vile Ndeke ya Muthanga alimtolea 950 kwa matanga instead of 10,000. Nataka nijifiche kabisa msinione. Sasa alisema Ndeke ya Muthanga ati alikuwa mtolee 10,000 kwa sababu wakati ambao Ndeke alikuwa na event Masekete alimtolea 10,000, lakini Masekete akasema he was shocked kwa sababu Ndeke ya Muthanga alimtolea 950. So guys, ikakuwa ni hivi. Hey, hey. Ikakuwa ni hivi guys. Ndeke Masekete akakuja akifanya video ingine akisema alikuwa tu ana joke, hakuwa serious. Sasa ndio imekasirisha Ndeke ya Muthanga akafanya hiyo video akisema yeye mtu asijaribu kufanya video akimtaja alafu amharibie jina na arudi tena aseme ilikuwa kiki, kwa sababu Masekete amesema ilikuwa kiki. We, sitaki mnione we. Sasa Ndeke ya Muthanga akasema ako na mpaka recordings na hizo recordings atakuja kuziachilia zote. We Ndeke umuthi kote watu kamwano. Ndeke ameshangaza dunia mzima, ametetemesha dunia mzima kwa kusema hayo maneno. Yo, waimbaji Kamba gospel artist wote wamekuwa exposed. Imagine guys, wote wamekuwa exposed. Wataficha uso wao wapi? Hey, hey. I will support Ndeke ya Muthanga all the way. Juu inasemekana guys, ati wameingia kwa wapi? Kuna mahali wameingia. Eh? But guys, imagine hakuwa, he was not happy at all akiaddress hiyo issue ya Masekete. Ha? Alikuwa amekasirika mbaya sana. Akasema hey, endeni tu muwatch hiyo video yake. Akasema ako na mpaka recordings za Kamba gospel artist. Sasa hatujui hawa Kamba gospel artist wamefanya nini, na akasikia vibaya sana. Akasema alisikia vibaya sana kwa sababu Masekete alifanya kiki na yeye na akarudi tena akasema ati ilikuwa kiki. Akasema hakufurahishwa na hayo maneno. Alikasirika sana. So Wakamba mko wapi? What do you think about it? Kindly don't forget to leave your comment. Eh? Lakini najua hivi karibuni kitalipuka. And as I said, I will not change. I will support Ndeke ya Muthanga till the end. Hata kama Ndeke ya Muthanga ananichukia. Me, I'm not a gospel artist. He was talking about a gospel artist. So mimi I'm not a gospel artist. Kiumane tu vile kitaumana, kiende tu vile kitaenda. Hey, lakini hivi karibuni wa Kenya tutajua ukweli. And I want to ask you something. Ni kwa nini hawa Kamba gospel artist hawasikizanangi? Why do you think hawajawahi sikizana? Hawajawahi sikizana, kila saa ni kuteteshana, kufanya nini? Sijui inakuanga kiki ama zinakuanga stori za ukweli guys. Unasikia tu kidogo kidogo wamevurugana. Nao ni Kamba gospel artist.
Yani gospel, underline the word gospel, put it in italic, italic, bold. Eh? Haya, wacha mimi nigoje Ndeke ya Muthanga witu atuke. Ndeke ya Muthanga timwete ile atuke, atuambie ukweli wa mambo. Eh? And this one will shock everybody. Amesema imagine anashindianga kutumiwa watu. Do you think it is true, guys? Ati akasema mpaka siku ingine ati alitumiwa mpaka rafiki yake eti akuja delete hizo audio, hizo recordings. Akasema hizo recordings ziko na bibi yake na ziko na, alisema ni my mama, alisema nani? Kuna watu kadhaa wenye alitaja akasema wako na hizo recordings, hata mkitumwa muende mudelete, it's okay. Nyinyi muende mdelete, but mjue ziko na watu wengine pia. Na tutazipata soon. And I speak protection and peace upon our brother Ndeke ya Muthanga. I know it is hard for him, but hata he will win. Hata mkimvamia, hata mkimfanyia nini, he will win. Guys, kama hujawatch hiyo video ya Ndeke ya Muthanga, actually that is the latest video. Go and watch it. Mtaiona. Iko kwa nini yake, iko kwa channel yake, mtaiona. He? Kumbe Wakamba tumekosea wapi? Kamba gospel artist, this is the high time you guys, you have to go before God and then ask for forgiveness, kwa sababu vitu kwa ground vile vinasemekana, vitu ni vichenjanga. Unajua Waluhya wanasemanga vitu ni vichenjanga. So mimi sitatetea mtu, wacha kiwarambe viproper. And I want to thank Ndeke ya Muthanga for everything that he has done. Na let's continue supporting him. Wenye wanasemanga ati Ndeke ya Muthanga hajasoma, sio lazima mtu akuwe amesoma. Kuna watu wanazaliwangwa tu na akili. Mtu ako amezaliwa tu na akili. So think about it and let me know what you think. Na kwa sababu Ndeke alikuwa anaongelelea into, hakuwa anataja watu. Let me know kama unajua hao watu. Muniambie kama mnajua hao watu. Yeah. Mimi siwajui na mimi sijataja mtu. Yeah, so bye, and kama unashuku ni nani ama nani, let me know at the comments. Bye.